Mara nyingi nimekuwa nikiwasihi watu kanisani kwamba muda mzuri wa wao kuomba maombi ya vita ni saa 6 hadi saa 8:30. Na kwa nini waombe muda huo? Nitakuonyesha. Luka sura 22 kuanzia mstari wa 50. Yesu Kristo anakamatwa, lakini anasema siku zote mlikuwa na nyinyi, lakini muda wenu ni sasa. Yesu Kristo anakamatwa kuanzia mida ya saa 6 mpaka saa 8:30. Lakini kwenye ukamataji wake pia mnamuona Petro wakati Yesu Kristo anakamatwa, mnamuona Petro anatoka na panga anamkata mmoja wa maaskari, mmoja ya akida alimkata sikio. Kuna uhusiano gani kati ya lile panga, Yesu kukamatwa na usiku wa manane saa 6 hadi saa 8? Maana yake ile sio tu habari inaonyesha kwamba Petro alikuwa anajaribu kumtetea Kristo, lakini ni habari ambayo ilikuwa inaonyesha kwamba ndio muda stahiki wa wewe kuomba maombi ya vita na kukaa na upanga wako, kwa sababu akida wa kipepo atakuja ili kuja kupanda na kuja kukukamata. Oh. So chochote ambacho unaona kimeharibika kwenye maisha ya Mkristo kimeharibika kuanzia saa 6 mpaka saa 8. So kilichoonekana mchana ni matokeo ya huu muda wa mtu kutokusimama kwenye lango lake na kulinda. Na ndio maana nasema ni muhimu ukatumia hata lisali moja kuanzia huo muda, ukachagua lisali moja la wewe kuomba maombi ya vita, kwa sababu ule muda ni utembeleo wa nguvu za giza. God bless you. Ningependa kukukaribisha kanisani Sinza kwa Remmy. Kama unapenda kujifunza kuomba na unataka kujifunza kuomba na uko Dar es Salaam, karibu Sinza kwa Remmy saa 8 mchana. Mungu akubariki.